Kinje kihoma kingile kumutwe maguru aere kimbelembele.
Kinje kihoma kingilie kumutwe pambele magulu ahele kimbelembele. Kinje kihoma
Kinje kihoma kingile kumutwe pambele maguru aere kimbelembele.
pambele magulu ahele kimbelembele. Nige munangage
Munangage jemu yenyu munangage.
munangage munangage ndemuye munangage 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 munangage
Munangage jemu yenu munangage. Munangage jemu yenyu munangage. Munangage jemu yenyu munangage.
munangage muyenyu nige munangage munangage ndemuye munangage
Munangage jemu yenu munangage. Munangage jemu yenyu munangage. Munangage jemu yenyu munangage.
nangage munangage.
Munangage jemu yenyu munangage.
Panyi ipa pande mite, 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 panyi ipa.
Pande ipa. Pande ipa. Pande ipe. Pande mipe.
Munangage.
Munangage jemu yenyu munangage.
Nige munangage.
Mekikwami. Munyangage jemu yenyu munangage.
Ngage muyenyu munangage, munangage, munangage.
Munangage jemu yenyu munangage.
Kinje kihoma kingilie kumutwe pambele magulu ahele kimbelembele.
Ay, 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 ay. Kumbe sisi tunajua kwamba unavyosema kingine kumutwe imbere kimbelembele, mimi najua wanaenda mbele. Kumbe baada ya kwenda mbele wanaenda nyuma. Jamani, hao Wahehe wana maneno magumu. Wahehe wana maneno magumu aise. Mpaka mtu uweze kuyaelewa sio kazi ndogo. Maana wanasema ni homa imekuja imeingia kwenye kichwa. Baada ya kuingia kwenye kichwa ikaingia kwenye miguu, miguu ikakata joint. Kaanza kurudi nyuma nyuma. Hivi ukisema kimbelembele kwa kweli kwa sisi tunavyoelewa tunajua ni kwenda mbele. Sasa kimbelembele eti wanarudi nyuma. Hivi hali kweli unaweza ukajua aise, ninyi Wahehe nyinyi mna maneno magumu. Yaani huo ndo ukweli. Mna maneno magumu. Ila sasa mna maneno magumu lakini yanayofundisha.
Na lazima ujue mwaka huu utajua tu Kihehe.
Lazima nijue na nafuatilia sana mpaka nijue.
Ipo na Mhaya mwaka huu lazima Kihehe ukijue wewe na uhaya wenu. Mimi nataka nikijue Kihaya na wewe lazima ujue Kihehe.
Na mimi Kihehe lazima nijue.
Ndio kabisa.
Na hivi kidogo mimi kidogo nimeshajifunza ila wewe bado.
Na kwenye group humu lazima tuendelee kujifunza vingi, vingi, vingi. Ila lazima nifike kwenu nikakujue vizuri.
Kagera lazima uende. Kagera lazima uende. Na sisi ni watu ambao tunakaribisha sana wageni.
Kagera lazima niende. Ni sahihi kabisa.
Tunapenda sana wageni. Kwa hiyo tunaukaribisha, njoo Kagera. Ila sasa maneno yenu ya namna hii inabidi wakati mwingine muwe mnafafanua ili sisi Wahaya tuweze kuelewa au Waswahili tuweze kuelewa nini ambacho mnakuwa mnazungumza.
Kwa kweli. Ndio.
Ukweli ni kwamba ukiona, yani wanamaanisha kwamba kama wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, wewe, yani tuseme jinsia yoyote, kikubwa ni mtu anayeelewa. Wakiweka mazungumzo mezani au ukisikia hoja inayozungumzwa, jitahidi kuitafakari ujue wanazungumzia nini. Mimi hapa nilichoelewa ni kwamba labda ni mtu umekaa umeongea, yani wameweka mada mezani, wamelijadili, baada ya kulibeba unaliacha hapo hapo, unaenda kufanya visivyo. Kwa mfano, tukizungumzia kama watoto wa kike, unakuta familia nyumbani wanazungumza, mtoto wetu usome, jitahidi sana usome. Mtoto wa kike baada ya kwenda shuleni akasome, anasema mwanaume atanisomea. Hivi kuna mtu anayemsomea mwenzake kweli? Hii elimu ipo ya mtu kumsomea mwenzie?
Waambie.
Ndio mwisho wa siku unakuja kubaki wewe ni beki tatu. Sasa hivi wanaume wanapenda wanawake waliosoma. Yaani usifikiri kwamba unavyokuta tayari yeye ni bosi kwenye sekta fulani ukajisifu kwamba na wewe ni bosi.
Ndio.
Wewe sio bosi, ujue muda wowote kwa sababu ya elimu yako kuwa ndogo unaweza ukakimbizwa.
Tena we ni kibarua, ujue tu we ni kibarua.
Ni kibarua, sawa ni mke ndani, lakini huna elimu yoyote na huna mchango kwenye hiyo familia. Ujue wakati wowote mwanaume akisema kwa mimi hapa kwa kweli siwezi.
Ni kibarua.
Ndivyo hata ninyi wanawake mnavyotufanya sisi wanaume. Mwanaume ukimuoa mwanamke ambaye amesoma, wewe mwanaume umeteseka.
Na lazima ubuluzwe. Wanawake wanakipata vimbe, wakidege vimbe ava dada.
Ujue umeteseka. Mzee. Yaani ina maana
Alafu wewe wa kiume huna elimu, uga elimu uyasije mwihala. Alafu naye mwanamama imbi shule.
Vevi vele bugakinu wanatesa visumbulu ubulo nawe ihanga avena analipesa.
Hivi mmeelewa alichokizungumza huyu? Mmeelewa alichokizungumza? Wanaume siku hizi tumependa sana vyadezo, tunapenda sana kulelewa. Ila naomba niwaambie vijana wenzangu, hakuna tabu ambayo ni mbaya zaidi kama kulelewa.
Ndio.
Hivi sasa hivi wamama wametuona sisi, yani ndio maana wakati mwingine unakuta wamama hawataki kuolewa, wanajua kwamba wakishakuwa na hela, wewe mwanaume utakuja tu, na mwanaume ukishakuja pale ndani huna mamlaka, ujue wewe ndio uliyeolewa. Na sisi huwa wanaume hatupendagi sana kuburuzwa, tunapenda sana kuonesha wanaume wetu, au sio?
Ndio.
Sasa ndio hivyo, umeenda kwenye familia ambayo yani umeenda kwa mama mwenye kila kitu, wewe unafika pale unalala na kuamka. Unafikiri wewe hiyo wanaume wako utaonekana? Wewe utabaki kuwa mama tu, kwa sababu matumizi utaomba wewe mwanaume.
Ndio.
Sasa huku kulelewa vijana tuache, na ndio tu
Tutafute kazi, tupige kazi, tufanye kazi kwa nguvu zote.
hicho ulichokizungumza hicho. Yaani kinachotufanya tutake kulelewa sisi wanaume ni kwa sababu ya uvivu wa kufanya kazi.
Alafu
Kwa hiyo sasa naomba vijana wenzangu tukazane, tufanye kazi, tuoe, sio kuolewa. Ukiolewa baba kwa sababu huyo mama ana hela, wewe umeisha. Wewe umeisha, nakwambia.
Alafu pamoja na hayo, kwa kumaliza tu dakika, nitumie tu dakika tuchache tu.
Tukazane kutafuta pesa.
Wanaume, ukitaka kukose mapema mchongo au ukiona michongo imejaa mingi wanakusumbua sana, cha kufanya nyoa denge pembeni, toa zote za pembeni hizi, alafu ibaki na kichwa tu, kichwani padogo uzi tubaki utu, alafu jichole matatu ya kutosha, alafu suruali vaga aliyochanika chanika umwe mavilaka milaka, utaona kama michongo itakuwa inakuja. Kuna wakati unaweza ukahisi, kuna wakati wandi eva kuhavya huku siva kuhavya kekile mwaki kisababisha ule mukupati kasi imichongo mielofu kisa mvwili lumogi telo, alafu na imitatu cheo choli tejo, alafu na suruali tewe fala letisache yani ugula ubita uduka na luhala mbeluli na luhala mbeluli usoka kulitsidemu ike kweli isuvazi sisi ya
Mama yangu. Hivi mimi ngoja kwanza.
amagoti gali mwiva lela, alafu munu asoka kuduka asoka kule anaenda dukani kununua nguo imechanika hivi kwishe huyu mwanangu hapa mwise muda kuguli mwiva lela, alafu anaenda kununua dukani kweli.
Ay. Mama yangu. Hivi wewe umesema unanifundisha nani Kihehe?
Ai,
Unavyodiringa sasa hivi mimi nitajifunza kweli?
wewe utajua tu tulie,
Ongea vizuri Kiswahili. Umesema wamefanyaje?
we muhaya utaelewa tu.
Wamedemuka, wamefanyaje?
Anavaa mwanaume nguo, hana kazi, hana ajira, maisha magumu tu alikotoka kwao. Maana kuna watu tumetoka maisha magumu.
We!
Alafu anafika je town mjini kusudi aonekane mjanja, ananyoa denge pembeni ngita kumio, yani hapo kalavo kalavage kumio mlubali bali unanawa hivi kumio ndio usoni, unanawa hivi usoni pembeni ndio usoni kwanza kisogoni.
Yaani kumio usoni.
Alafu pamoja na haya amechora matatu matembo sijui manini manini mtu mwili mzima. Alafu suruali amevaa zimeisha kabisa, yani sehemu nyingine makalio yapo nje. Baada kuona kwa gari mwiva la hela. Sasa sio mimi sasa. Sio mimi.
Sasa mimi si nikajua ukivaa inakuwa nje.
Hakuna. Sasa sio mimi. Yaani hivyo hivi ukitaka ukose kazi ni hivyo. Sio kwamba tunaongea kwa ubaya. Najua kuna wengine mtatuchukia. Ila ukweli ni huo kwamba kuna wakati ukitaka ukose kazi, ukose connection, uvae vibaya, uvae hivyo, sio kwamba vibaya kwako ni fashion, lakini angalia na ajira, una kazi huna kazi. Jeshini kwenyewe, jeshini sehemu ambayo yenye mateso na kazi nyingi unafanya. Haitakiwi mtu jichole tatu au uvae nywele denge sana au ende na suruali zimefanya hivyo. Je, mtaani kuna watu mnaweza kama wanawanyima michongo, mnaweza kahisi wanawaacha hawawapendi, kumbe shida ni vile ulivyokuwa.
Yaani kumbe nimeelewa umemaanisha nyinyi vijana mwache usharobaro.
Usharobaro ndio unaweza kuwa nao, lakini isizidi kiasi. Kuna wakati upewe nafasi ya kuingia popote, yani vile ulivyo isikulimiti kuingia popote. Kanisani utashangaa uingii, kwenye tukio fulani uingie, amekuja nani, huwezi panda jukwani ukakaa naye jirani, kwa sababu kwanza una ajira, maisha magumu, afu umekaa vibaya. Usijiwekee vitu vya kulimiti. Maisha ni haya haya, ukitaka kuende maisha yaende poa, kuwa sawa. Kama mmenielewa mimi nashukuru, kama mmenichukia anyway mimi nashukuru pia baba.
Basi mimi naona kama inatosha. Mimi kwa hali hii
Kwa sababu inatosha. Ni hivyo tu jamani.
basi kwa heri mimi nimejifunza.
Kama mwenzeli we basi
Sawa, kwa heri.
ndisukulu.
Haya, asante. Asante sana.